In our JSS.
Naam, tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba waziri wa kilimo wa kaunti ya Mandera Bare Shabure aliongoza maafisa wa kaunti hiyo katika uzinduzi wa miradi inayofadhiliwa na Benki ya Dunia chini ya mpango wa dharura wa kukabili athari zilizosababishwa na uvamizi wa nzige. Miradi hiyo inalenga pia kuwasaidia wakazi ambao mimea yao ilivamiwa na wadudu hao kwenye wadi zote 30 za kaunti hiyo. Serikali ya kaunti ya Mandera kupitia gavana Mohamed Khalif inaazimia pia kubadilisha taswira kabisa kaunti hiyo na kuwa inayojitosheleza chakula. Miradi hiyo inawalenga wakulima wanaoishi karibu na mto wa Daua, inalenga kukabili athari za mafuriko na kiangazi kinachoshuhudiwa kila mwaka katika eneo hilo. Miongoni mwa miradi yenyewe ni ule unyunyizaji wa maji mashamba wa Resa na ule wa Kalmalaba. Pia inajumuisha ujenzi wa nyumba za mabomba ya maji ya kilomita 2.85 inaunganisha mfumo wa kusukuma maji na nishati ya jua. Akizungumza kwenye hafla hiyo, waziri wa kilimo wa kaunti ya Mandera Bare Shabure ameongeza kwamba ujenzi wa soko la kisasa litatoa nafasi za ajira kwa mamia ya wakazi ambao watauza bidhaa zao za shambani na mifugo.
Hii soko itabeba karibu mifugo mbuzi karibu 600, ngamia inaweza beba kama 50 na ng'ombe kama 100.
This revenue, it is not going to the national government. The revenue that is collected here, when you are buying and selling the animals, it is coming back for you. These schemes, it covers about 70 acres and 70 farmers.
An estimated 1.5 kilometer piping was done away from the river so that farmers can be able to utilize this fertile land.
Soko hilo la Shabir Fatuma linaweza kuhifadhi ngamia 100, ng'ombe 200 na mbuzi 2000 kila siku, hivyo kutoa fursa kwa wafanyabiashara wa wadi zote kushiriki. Maafisa hao aidha walitembelea miradi ya maji ya Orguwen na Orgowala. Afisa katika idara ya kilimo Abdulrahman Omar akihimiza jamii kutumia kituo cha kuhifadhia chakula cha ng'ombe watakachokitumia wakati wa kiangazi. Wakazi hao walitumia fursa hiyo pia kueleza kuridhishwa na miradi hiyo inaendelea kutekelezwa na kaunti hiyo, vile vile mashirika mbalimbali.
Well, we got this piping system. The harvest now, you can see a lot of plantations here. We harvest the plantation at the right time.
Ile faida sisi ndio tumepata, wananchi imepata, wale wengine hata wamiskini imefaidika mazuri, imepata mbuzi. Mbuzi wakati sisi atapatia kila group anapatia mbuzi 20.
Kwa hivyo sisi yote mwenye ako na uwezo tutajaza hii nyasi hapa. Next time ukirudi mtaona nyasi hapa. Kwa hivyo hatufanyi harusi hapa, tunafanya nyumba ya nyasi.
Miradi hiyo inalenga kuwasaidia wakazi ambao mimea yao ilivamiwa na wadudu hao kwenye wadi zote 30 za kaunti hiyo. Samamani, KTN. Naam, utumizi wa dawa za kulevya na ngono isiyo salama vimetambuliwa kuwa changamoto kuu zinazowakabili wazazi huku.